Haya ni mambo ambayo nilizungumza last week asubuhi, isikukute umesinzia hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu yale mambo ambayo tuliyataja manne yakikukuta umesinzia asubuhi hayafanyi kazi kwako. Yale mambo ni manne, unapata faida yake asubuhi. Yakikukuta umesinzia hayafanyi kazi au huyafaidi. Kwa maana nilikuwa nakuonyesha maandiko, tamka, tamka, tamka. Jitahidi uwe macho. Ikitokea kuna wakati mwingine mwili unaumwa, unaweza kupata ugonjwa, unaweza kufanya kazi ukawa mchovu. Ikijikuta kuna siku imeharibika, usiruhusu inayofuata iharibike. Zipo siku lazima tuwe wa kweli, zitakuharibikia. Zile siku zinazokuharibikia na kukulemea, usiruhusu siku zinazofuata zikakuharibikia. Kwa maana ukijizoesha asubuhi yako kuharibika, haya mambo manne unayakosa. La kwanza, asubuhi imebeba mambo mapya. Asubuhi imebeba urejesho. Asubuhi imebeba revival. Ukitaka kuwa revived ni asubuhi. Ukitaka Mungu arejeshe vitu ni asubuhi. So asubuhi na vitu kama hivi. Namba mbili. Namba mbili nisema asubuhi kuna uwezo, yani ndani ya asubuhi, yani asubuhi yenyewe. Sio wewe, yani asubuhi yenyewe inakuja ikiwa na hivi vitu. Namba mbili, ina uwezo wa kukusaidia kukamilisha vitu ulivyovianza. So ile asubuhi ikija inakuja na uwezo au mamlaka ya kufanikisha kukamilisha vitu ambavyo ulivianza. Tukaona kwenye maandiko ya kwamba Mungu wakati anaumba hakuanza kuumba asubuhi. Tunaona maandiko mengi, hakuanza kuumba asubuhi. Mungu kwa anavyotaja kwenye maandiko alianza jioni akakamilisha. Ndio maana Biblia inasema ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni ikawa asubuhi siku ya pili, jioni asubuhi siku ya tatu, jioni asubuhi siku ya nne, jioni asubuhi siku ya tano, jioni asubuhi siku ya sita. So Mungu aliumba hivyo mpaka siku ya saba. Jioni asubuhi. Hebu tuseme wote, jioni asubuhi. So Mungu alikuwa anaumba kwa staili hiyo. Jioni asubuhi, jioni asubuhi. Meaning alichokuwa anakianza jioni alikuwa anakikamilisha muda gani? So asubuhi ni muda ambao kama kuna vitu vyako havijakamilika, viko kwenye process muda mrefu, vimestaki muda mrefu, unaweza kuitumia asubuhi kwa namna nilivyofundisha kukamilisha vitu ambavyo vimekuwa havijakamilika kwa muda mrefu. Nyosha mkono unasema kwa jina la Yesu, naitumia asubuhi pia kwa mara nyingine.
Kwa mara nyingine,
Yale yote yasiyokamilika,
yale yote yasiyokamilika,
yale yote ambayo yamekaa muda mrefu
yale yote yaliyokaa muda mrefu,
yakiwa stagnant, asubuhi hii inizalie uwezo wa kukamilisha, ili yalipoanza jioni na kwa kuwa imekuwa asubuhi yakamilike.
asubuhi hii sasa uwezo wa kuyakamilika. Yalipoanza jioni yakamilika.
Sema amina.
Amen.
Namba tatu, last week nilifundisha asubuhi inakuja na hekima na maarifa ya kufanya maamuzi sahihi au uchaguzi sahihi. Ukiwa kuna kitu kinakutatiza ambao hujui uchague nini, fanya hiyo decision asubuhi. Mambo magumu unayafanyia maamuzi asubuhi au unayatatua asubuhi. Na nikakupa mfano wa elimu, yale masomo magumu chuoni sisi tulifundishwa yafundishwe asubuhi. Japo naonaga kuna ratiba zingine anakuja mchana, haitakiwi. Masomo magumu ya mahesabu, ya masayansi, yale ambayo yanashinda watu yanatakiwa kuwa kwa asubuhi, kwa sababu asubuhi ndipo Mungu ameitunia akili yako kufanya maamuzi ya vitu vigumu, kufanya uchambuzi wa vitu vigumu, kufanya ukokotozi wa vitu vigumu asubuhi. Ya mwisho niliyofundisha Jumapili, nilisema asubuhi ina uwezo wa kukupa nguvu ya kupata mwongozo wa njia utakayoiendea. Sasa hii na ya nne ni tofauti, hii na ya tatu ni tofauti. Ya tatu ni kutatua mambo magumu. Hii ni kupata mwongozo au njia gani nitakayoiendea. Na nikasema before hujatoka hata nyumbani, kutokana na mwongozo namba 4, tafakari, tumia muda mchache kutafakari, utapata direction ya jinsi unavyotakiwa kuenenda. Utapata mwongozo wa jinsi unavyotakiwa kuenenda. Hapa ndo utaambiwa kamuone fulani, direction. Nenda sehemu fulani. Hiyo sehemu usiende. Huyo mtu usikutane naye. Nenda simama sehemu fulani. Unaweza kuambiwa hivyo. Unajua alama moja ya wewe kujijua ni mwana wa Mungu, usiangalie jana nimefanya nini. Watu wengi wanaangalia hiyo. Hicho ni kigezo kimoja tu. Lakini alama nyingine ya kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema wale waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Tuseme wote, wale waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu.
Tuseme wale waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Sasa unaongozwa. So kujua kwamba bado mimi ni mwana wa Mungu, angalia maongozi yako. Kwa hiyo asubuhi unapoamka, halo, wangapi wananisikiliza? Na ndio maana unatakiwa amka asubuhi. Na kwa mfano, unatakiwa kwenda kazini, unatakiwa kwenda kazini, sio kufika, nazungumza kwenda. Unatakiwa kwenda kazini, unaianza safari saa 1. Huwezi kuamka saa 12:30 kwa sababu muda huo umwabudu Mungu, labda muda huo ukaoge, ujiandae. Muda huo kama una kifungua kinywa uchukue. Itafika saa 1 unaondoka na hujafanya kitu tunachokisema. Amka mapema zaidi. Unataka kuanza safari saa 1, amka saa 11. Ili katika maandalizi yako yote, moja wapo kitu cha maandalizi ni kukaa na kusikiliza Mungu ananielekezaje hiyo siku. Halo. Najua mnaishi kipagani. Yaani mnaishi kama wengine. But nakufundisha kuishi kiroho. Yaani siku hiyo hata kama una appointment, unatoka una muongozo. Direction inaweza kukuambia ukutane na nani. Mwongozo unaweza kukuambia ukutane wapi. Mwongozo unaweza kukuambia usiende wapi. Mwongozo unaweza kukuambia usiende kwa nani. Mwongozo unaweza kukuambia uongee na nani, usiongee na nani, uongee yapi, usiongee yapi. Yaani unatoka na direction. Lakini vile vile mwongozo unaweza kukuambia ufanye kitu gani. Wasikizo utatoka hapa, sauti naongea. Alafu sijui wengine mnafikiri Mungu anaongea kabisa. Najua leo na kikao ofisini pale kwenye kiti, usikae, usikae, usikae. Mungu aongee hivyo. No. Mungu anaongea katika njia nitakayokuambia very simple, especially ukiwa katika meditation. Sauti inakuwa very clear ambayo haiko audible lakini iko clear. Hakuna anayesikia kwa nje lakini kwako ni clear. Yaani unatafakari. Umeamka mapema, unaanza kuitafakari njia utakayoendea. Unasikia sauti clear. Now ukifika sehemu fulani, paki gari, kaa sehemu, nitakuonyesha kitu. Na exactly itakuwa hivyo hivyo. Unafika hapo unakutana na mtu uko unamtafuta siku nyingi. Unafanya, bwana mimi nafanya wizara ya madini. Oh yeah, nilikuwa natafuta vibali. Ayo, nitakusaidia. Nipe nani zako. Sisi tunaendaga tu. Yaani usifikiri sio wana wa Mungu, tunaishi kama dunia inavyoishi, tunaishi, yaani hatuna tofauti. Yaani wewe kinachokutofautisha na wale watu ni kwamba wewe unakuja kanisani wenyewe hawaji. Lakini maisha mengine mnafanana. Sasa na uwe kiroho kwa sababu na usali hapa. Unakuwa kiroho kwa jinsi unavyo act kwenye maisha yako kila siku. Wokovu haupo sehemu, yani haupatikani hapa. Kujua huyu mtu anaishi na Mungu. So asubuhi ni asubuhi ambayo ya mwongozo. Yaani hata kama uko unakuja kanisani hapa, lazima uwe na direction. Leo ninaondoka naenda kanisani. Tayari unakuwa na ile tafakari. Kuna wale watu walikuwepo jana nimewafundisha jinsi ya kutafakari. Unakuja na direction, kipi cha kufanya. Unaweza kwa mfano wewe ni Asha, unaweza kusikia sauti nakwambia, kuna mama mmoja atakuja hivi au kaka mmoja atakuja hivi. Usimjibu. Kweli unafika hapo unasikia, nini wewe? Unakumbuka maneno uliopewa mwongozo. Kimya. So wengi tunakutana na majanga, wengi tunakutana na matukio mabovu kwa sababu hatukupata direction before. Kwa tunaenda kukutana nalo mbele kwa mbele. Unaenda kukutana na janga ambalo Mungu alitamani ujue before. Sisi sio yatima. Yesu akasema naondoka, sitawaacha yatima, naja kwenu tena. Na akasema nikija kwenu tena nitawapa msaidizi ambaye atakaa nanyi milele. Na ndiyo yule Roho wa kweli ambao ulimwengu haumtambui, lakini ninyi mwamtambua kwa sababu atoka kwa Baba. Alafu anaendelea kusema pale mbele, anasema atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawafunulia yale yote ambayo atayapata kwa Baba. Sasa wengi mnaishi ni spiritual orphans. Wengi ni mayatima wa kiroho. Imagine, unaamka hujui siku yako inaendaje. Huna direction, lakini Biblia inasema direction inapatikana wakati gani? In the morning. Na ndio maana Daudi alisema kwamba nikiamka asubuhi nitataka kusikia Mungu ananiambia nini. Nyosha mkono sema, E Mungu. Sikusikii. Sema, E Mungu, katika Roho Mtakatifu nipe kuiendea siku kwa mwongozo maalum wa Roho Mtakatifu.
E Mungu, katika Roho Mtakatifu nipe kuiendea siku kwa mwongozo maalum wa Roho Mtakatifu.
Hebu nikazie kidogo kwenye hili kabla sijaanza mambo ya leo, kwenye Zaburi 143 mstari wa 8. Zaburi 143 mstari wa 8. Hebu tusome wote Zaburi.
Daudi huyo very spiritual. I don't know. Tukisema spiritual watu wanakuwa wanafahamu, wanadhani kunena kwa lugha. Shitaba, shitaba. Hicho sio kiroho. Kiroho ni jinsi unavyoishi kwa kufuata muongozo wa kiroho ambao sio maisha ya kawaida ya watu wengine. Hiyo ndio tunaita somebody is spiritual. Being spiritual sio kunena kwa lugha. Kwa hiyo unaishi maisha ambayo, kwa mfano, kwenu mko wanne au watano, lakini hao wote hawajaokoka, hawaishi kiroho. So kama unaishi na wewe unaenda kama unavyoenda. Sasa tofauti yenu nini? Wanamkaga, wanaoga, wanakunywa chai, wanaenda. Lazima uwe na kapata ambako hawana. Unafanya nini? Huwezi kuwaeleza sababu hawajui. Ukiwaambia na tafakari, they don't understand. Kwa hiyo unakuwa na muda wako, either ni 10 minutes, 15 minutes, unakuwa nao ule asubuhi ambao unatulia na unasikia clear. Listen, asubuhi sauti ya Mungu iko clear kuliko wakati wote ule. Sauti ya Mungu asubuhi iko very clear kuliko wakati wote ule. Na Mungu huwa anapenda watu ambao wanataka kuianza safari kwa kumsikiliza. Lakini vile vile asubuhi, kutokana na kwamba asubuhi imejaa mwongozo, asubuhi imejaa maahirisho, makatazo, don't eat. Asubuhi watu wengi wengi hapa nawaambiaga, wengi na wengi huenda ishakutokea, unasikia usile leo, ay ay ay, na chai ishaiva. Hey. Usinywe chochote. Unasikia ni mawazo yangu. Itakuwa mawazo yangu. Itakuwa mawazo yangu. Wengi asubuhi mnaambiwaga don't eat today. Mtu anaweza kuamka asubuhi kwake akamwambia, anasikia sauti very clear. Afa anajifanya kama vile ni ya pepo, lakini sauti kama ingeongelea hela. Haya, ni ya Mungu. Hivi nikuulize, unaweza kusikia sauti na kuambia, mwanangu nitakupatia hela leo, ukaikemea? Amnijibu. Utaikemea, shindwa! Utakemea. Lakini sauti ile ile ikirudi, mwanangu leo unatakiwa ufunge. Yes, kufunga ni Mungu, lakini nadhani ni tamaa zangu za kutaka kuwa kiroho, lakini muda wangu haujafika. Kwa hiyo kama sauti inaongelea vitu ambavyo vinakubenefit kimwili, ni ya Mungu. This is good. Tunasikia asubuhi nisikia sauti ya hela. Sikia sauti ya hela na mkono unawasha. Makatazo mengi wewe kwa asubuhi. Nenda itakapofika muda fulani, nenda eneo jingine, usiende lile eneo walilokuambia. Yaani unapata clear direction asubuhi. Na ndio maana ukiwa mtu wa kusikiliza sauti ya Mungu, huwezi kuwa na marafiki, huwezi kuwa na washikaji, huwezi kuwa na watu mkaelewana, kwa sababu mtapanga miadi, utairisha, watakuona wewe, mtagombana na watu na usifafanue, hawatakuelewa. Unamwambia tu sijisikii, stop there. Don't. Ukisema Mungu amenikataza, wanaanza kumtukana Mungu ovyo, kwa sababu they don't understand it. Just say I don't feel like going. That is it. Lakini it's not about feeling, ni kwamba umeyasikia. Narudia tena, majanga mengi mnaopata huwa Mungu ameongea, ila amkupay attention. Si unasaidia mtu hapa? Hizo ni faida za asubuhi. Nyanyua mkono tunapomaliza. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nakataa kuishi kama watu wa dunia ambao wao huenenda tu,
Nakataa kuishi kama watu wa dunia ambao huwa wanaendaenda tu, ni kama wanyama
ni kama wanyama ambao wako tayari kupata majanga, wao huenenda tu.
ambao wako tayari kupata majanga, Wao nenda tu.
Sema watu wa dunia ni kama nyumbu ambao wao huenenda tu bila kujua kuna mtego wa simba, lakini mimi naishi kwa kuongozwa na Roho.
Watu wa dunia ni kama nyumbu ambao wao wenenda tu bila kujua kuna mtego wa simba. Lakini mimi ninaishi kwa kuongozwa na Roho.
Nisaidie napoamka asubuhi, napoamka asubuhi na mapema, kama vile Daudi alivyoomba, nipe kuijua njia yangu na mwongozo wa siku, kwa jina la Yesu.
Nisaidie napoamka asubuhi, napoamka asubuhi na mapema, kama vile Daudi alivyoomba, nipe kuijua njia yangu na mwongozo wa siku, kwa jina la Yesu.
Nipe kutafakari, nawe Roho Mtakatifu ongea, nionyeshe pa kwenda, nionyeshe wa kuongea naye, nionyeshe mahali pa kutokwenda na nani wa kutokuongea naye, lipi la kufanya na lipi la kutokufanya, wapi pa kusimama na wapi pa kukaa, lipi la kuongea na lipi sio la kuongea, niongoze.
Nipe kutafakari, nawe Roho Mtakatifu ongea, nionyeshe pa kwenda, nionyeshe wa kuongea naye, nionyeshe mahali pa kutokwenda, na nani wa kutokuongea naye, lipi la kufanya na lipi la kutokufanya, wapi pa kusimama na wapi pa kukaa, lipi la kuongea na lipi lisilo la kuongea, niongoze.
Sema kwa nguvu amen.
Amen.